Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Zainabu Telaki ameviongoza vikosi vya jeshi mbalimbali ya ulinzi na usalama, watumishi wa serikali, wanafunzi na wananchi katika zoezi maalum la uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti yenye lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayofanya mkoa wa Shinyanga kukumbwa na ukame unaosababishwa na njaa na ukataji miti kiholela. John Mponeja ametuandalia taarifa zaidi.
Tuko tayari kwa debriefing.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga Zainabu Telaki ameviongoza vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, jeshi la polisi na magereza katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti ambapo takribani miti 3500 imepandwa katika shule ya sekondari ya kata ya Mishepo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Lakini nia ni kwamba kuhakikisha kwamba kwa mkoa wa Shinyanga tunaotesha miti kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu tayari mkoa wetu unaelekea kuwa jangwa na haiwezekani kwamba tukaruhusu mkoa ukawa jangwa. Tunataka tutumie mvua hizi kuhakikisha kwamba tunaotesha miti ya kutosha.
Lengo la mkoa kwa kila mwaka ni kupanda miti milioni 9, yani kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Kwa sasa hivi mkoa umetengeneza kitalu cha miti 10,000 ambacho natumia kusambaza kwenye halmashauri zote.
Serikali ya mkoa wa Shinyanga imedhamiria kupanda miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri ya wilaya, na katika kuhakikisha miti hiyo inastawi, mkuu wa mkoa akasisitiza.
Sasa niagize uongozi wa shule, uongozi wa kata na uongozi wa halmashauri ya Shinyanga kuhakikisha kwamba miche 3500 tuliyoiotesha leo inaota yote na stawi yote bila kufa mche hata mmoja.
Mimi leo furaha yangu ni kuona tunapanda miti hapa shuleni kwetu, miti mingi, aina ya miti kama maembe, mpera, yani furaha kabisa.
Mkoa wa Shinyanga unakabiliwa na jangwa kutokana na shughuli za kibinadamu kuharibu misitu ya asili kwa kukata mbao na kuchoma mikaa. Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.
Habari.